Tanzania, burudani isiyoumiza. Usajili rahisi, odds kubwa, huduma kwa wateja 24/7, malipo ya haraka. Cheza sasa www.parimatch.co.tz.
Na mtazamaji wa Global TV, ni wakati mwingine tena tunakutana katika exclusive interview nyingine hii hapa kutoka hapa Global TV. Mimi naitwa Aaron Felix, niko na IVO Mapunda. Una yapi ya kutaka kwenda kufahamu kutoka kwa IVO Mapunda, na sasa anajishughulisha na nini? Basi yote tutaweza kuzungumza naye hapa ndani ya studio za Global TV. Kikubwa zaidi ni kukufanya wewe uweze kufahamu yaliyo mengi zaidi, lakini pia katika upande wa soka na katika nyanja tofauti tofauti. Nimekujuza, naitwa Aaron Felix, niko sambamba kabisa na IVO Mapunda. Global TV, we add value, na value ya kwanza inaanzia hapa ulipo. Tupo na tayari tumekwisha kukufikia na tupo kiganjani mwako, na ni rahisi kabisa na mahali popote pale ulipo nchini Tanzania. Brother, karibu sana ise.
Asante, asante sana.
Za masiku.
Sio mbaya, tupo, tunamshukuru Mungu.
Sawa sawa.
Ndio, ndio.
Vipi huko nyumbani wanaendeleaje?
Kiujumla, hali ni nzuri, afya ni njema, wote hawajambo, familia, na tunaendelea kama kawaida.
Sawa sawa.
Ndio, ndio.
Yeah. Sasa hivi hivyo unajishughulisha na nini? Labda ningetaka kufahamu tu kwanza kwa hilo kwanza.
Kwa sasa hivi najishughulisha na shughuli binafsi. Niseme shughuli binafsi nikiwa na maana kwamba ukiachilia mbali shughuli ambazo nazifanya kwenye kituo chetu cha IVO Mapunda Sports Center, lakini shughuli nyingine za kawaida tu za kujitafutia mkate wa kila siku, ikiwa ni pamoja na kushughulika shughulika tu mambo ya kijamii, lakini pia na mambo mengine ya kawaida, ili mradi tu kuona familia inaenda vizuri.
IVO Mapunda Sports Center ipo sehemu gani?
IVO Mapunda Sports Center ni kituo cha watoto wadogo kuanzia miaka 5 mpaka miaka 20. Ni kituo ambacho kinakuza na kuendeleza vipaji na ni kituo ambacho kimeanzishwa toka mwaka ya 2016 tarehe 14 mwezi wa 11, na mpaka sasa hivi tuna watoto zaidi ya 50 ambao wako kwenye kituo, na ni kituo ambacho kipo maeneo ya Kitunda Mwanagati.
50.
Unapokuja unafika Banana alafu unakuja Kitunda. Then ukifika Kitunda kuna sehemu kunaitwa Mwanagati. Kwa hiyo mimi maisha yangu ndio pale na kituo chetu ndio kiko pale, na ni kituo ambacho kwa kweli kiko vizuri kwa sababu pia tupo kisheria, tunafahamika.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nashukuru kwamba kituo kinaendelea vizuri.
Okay, sawa sawa. Kwa nini wachezaji wengi sana wanapokuwa wanastaafu huwa wanakimbilia katika masuala mazima ya kujihusisha na ukocha, tofauti na vile ambavyo tunavyofahamu wachezaji wa mataifa wengine? Ukichunguza utamkuta huyu mchezaji labda ana duka lake kubwa la anauza vifaa vya mpira ya au wakala. Kwa nini wewe umekimbilia upande huo wa wachezaji?
Unajua kila mtu anakuwa na vision, sawa. Kila mtu anakuwa na kile kitu ambacho yeye anakuwa anakipenda, sawa. Kuna mwingine anaweza akastaafu mpira lakini hasitaki kujishughulisha na kitu chochote, anataka kupumzika. Kuna mwingine akistaafu anataka labda awe mchungaji. Mwingine akistaafu anataka, kwa hiyo lakini niseme tu kwamba kawaida maji huwa yanafuata mkondo. Kwa sababu nimetoka kwenye industry ya mpira, kwa hiyo lazima nijihusishe na mpira. Huwezi ukatoka kwenye mpira ukawa fundi seremala. Kwa hiyo nadhani itakuchukua muda sana kwa sababu
Kukopi yani maisha.
kwa hiyo naenda kwenye mpira kwa sababu kwanza nimejifunza mpira. Kwa hiyo kufundisha mpira kwangu itakuwa ni rahisi sana. Lakini nimefocus tu kwamba okay, nifungue kituo kwa sababu pia nataka na mimi kuwa Chaligas, si ndio?
Sawa sawa.
Kwamba kuwe na kitu ambacho watu watakuwa wanasema IVO Mapunda sasa hivi ana kitu fulani. Kuna ana kituo kinachokuza na kuendeleza watoto, na watoto wetu ni wapi? Ni wale pale. Sawa, wametoka wapi? Wametoka kwa IVO Mapunda. Nadhani ni kitu ambacho mimi ninaona kinaweza kikanijengea heshima. Wapo wachezaji wengine ambao inawezekana wana majina lakini wanapotea. Wanapotea kwa sababu gani? Kwa sababu wanashindwa Wanashindwa kuiendeleza ile status yake kwamba ule umaarufu wake unaendelea vipi.
Endelea vipi?
Walikuwa wanamuona uwanjani ni maarufu sana, lakini akishastaafu anapotea. Watu wanaanza kuulizana huyu mtu alikuwa wapi huyu? Sasa inabaki history kwamba yule bwana alikuwa anapiga sana cross, yule bwana alikuwa anaziona sana nyavu. Kwa hiyo imekuwa ni history tu. Lakini sasa unapokuwa umestaafu soka alafu umeacha una kitu fulani, wanajua hivyo bwana alikuwa mchezaji, lakini sasa hivi ana kituo. Kituo chake kinafanyaje? Kinafanya hiki na hiki. Kwa hiyo bado jina linafanya nini? Linaendelea kuwepo, watu wanakuwa wanatambua uwepo wako, lakini wanatambua na kile ambacho unakuwa unakitengeneza katika jamii.
Sasa unaishi vipi? Kama mimi naamini unapokuwa na academy kama hii kuna staili na mfumo wa kuishi na baadhi ya mawakala. Je, una mawakala ambao tayari umekwisha kuwaandaa kwa ajili ya kuweza kuuza hawa wachezaji ambao upo nao?
Niseme tu bado kwa sababu 2016 ni juzi tu, lakini pia swala la kumtengeneza mtoto si swala dogo sana, kwa sababu nimekuambia unaanza na age of 5, si ndio?
Yeah.
Miaka 5. Sasa katika hiyo miaka 5 umemchukua mtoto wa miaka 5 alafu unategemea umuuze kesho, itawezekana? Haiwezekani. Kwa hiyo nadhani kuna muda ambao tumejipangia kwamba mpaka itakapofika muda fulani tukiwa na watoto ambao tumewatengeneza ambao watakuwa tayari sasa kwenda kuwauza, sawa, kwenda kuwapeleka sehemu wakacheze, wako tayari.
Mm.
Kwa sababu huwezi kumchukua tu mtoto from nowhere, hujamfundisha, hajui kupiga pasi, hajui control, hajui kureceive, yani hajui zile basics za football hazijui, unategemea ndio kamuuze, utamuuza wapi? Kwa hiyo kwanza sasa hivi tuna kazi ya kujenga misingi ya watoto wetu, sawa, ya watoto wetu kwamba okay, sasa hivi hawa watoto wameiva, hata tukiwatafutia soko kwetu itakuwa rahisi. Hata tukipeleka video namuona mtoto pale anafanya kitu, anasema yule anatoka kwa IVO Mapunda, yule kweli yuko vizuri. Kwa hiyo tunakuwa na nafasi hiyo ya kuweza kunani. Kwa hiyo niseme tu kwamba upande wa mawakala hatuna wakala yote, lakini tupo kwenye process, kwa sababu kwanza kitu kizuri unatakiwa ukitengeneze.
Mm.
Ukishakitengeneza then unakionyesha kwa watu, si ndio?
Mm.
Watu wakishakiona wanasema okay, tuletee. Sawa. Kwa hiyo huwezi kupeleka kitu ambacho bado hujakitengeneza. Nadhani hata mimi nitakapokuwa sasa kweli hawa watoto, yule mtoto nadhani yule sasa hivi anafaa kwenda, mimi nampeleka.
Sasa.
Nadhani ndio ilivyo unapotaka kutaka kuwatengeneza watoto, unapotaka kufanya kitu chako kiwe kizuri zaidi.
Sasa unalionaje soka la vijana kwa sasa hivi tofauti na mwamko wa sasa hivi wa soka la Kitanzania? Ukiingia kwenye ngazi za mtaani huko, ngazi za academy, chandimu na hata zile timu ambazo tayari zimeshakuwa standard, zimefika katika ile rank na ile stage ambayo Watanzania wengi walikuwa wakiitamani. Unalionaje soka la huko mtaani, soka la ngazi tofauti tofauti?
Kwa kweli niseme tu kwamba watu ni wengi sana ambao wanajitahidi sana, hasa hasa kuwa na hivi vituo, hizi centers.
Mm.
Maana siwezi kusema ni academy, hapana. Usiongelea swala la academy ni kitu kingine sana.
Okay.
Kwa hiyo watu wanakuwa na hivi vituo, hizi centers, wanakuwa na watoto wadogo, wanakuwa wanawaendeleza, wanawafundisha mpira wengi sana. Nadhani kinachokosekana ni ule mfumo sahihi. Mfumo sahihi nikiwa na maana kwamba wale watu ambao tunawaona wanajitolea kuwa na hivi vituo wanapata support gani?
Sawa
Hilo ndio tatizo kubwa sana, kwa sababu utaenda sehemu nyingi sana utakuta watu wana vituo, lakini ukiangalia aidha na mpira mmoja au miwili, alafu mipira yenyewe imefanya nini? Imekwisha. Umeona? Na ana watoto zaidi labda 30 au 50, ana mpira mmoja, atafanya nini? Hawezi, na hana support yote. Kwa hiyo sasa hiyo ndio changamoto ambayo ipo na ambayo inaweza ikafanya kwamba inaweza ikafanya maendeleo ya soka kwa watoto yawe yanakuwa kidogo kidogo sana, tofauti na nchi nyingine kwamba wanawekeza sana kwenye watoto na kiasi kwamba muda unavyozidi kwenda maendeleo ya mpira yanakuwa makubwa. Kwa hapa kwetu changamoto kubwa ni hiyo, na pia nadhani ni kutokana na ule mwamko au mfumo mzima wa watu au taasisi mbalimbali kuona umuhimu wa kuweza kuzisupport kusupport hivi vituo au hizi taasisi mbalimbali ambazo watu wanakuwa wanajitolea, ikiwa ni mojawapo na chama chetu cha mpira kwamba ni kidogo sana, ni kidogo sana kwamba Hawatoi support kwa hivi vituo ambavyo tunakuwa tukijitolea, hasa hasa kwa sisi ambao nadhani ni watu ambao tunafahamika zaidi na inaonekana ni kitu gani ambacho tunakifanya kwenye jamii.
sawa sawa.
Kwa hiyo chama cha mpira bado sidhani kama wanakuwa na wana mfumo sahihi wa kuweza kuona wanaweza wakaisapoti hii program ya watoto.
Sawa sawa. Mimi naamini kila mwalimu huwa ana mwanafunzi ambaye akimwangalia huwa anajivunia. Kuna mtu gani ambaye unajivunia mimi unasema bwana da kama IVO Mapunda kwenye hii academy huyu dogo huyu au hawa watoto kadhaa hawa mimi nawaona mbali sana.
Wapo kabisa, wala sisemi uongo. Wapo na watoto zaidi ya watano ambao wako pale. Na nikwambie kitu kimoja ni kwamba watu wengi au walimu wengi kwenye vituo mbalimbali huwa wanafeli kwa sababu wanakuwa hawana plan. Sawa? Wanafeli kwa sababu wanadhani kuwa na watoto wengi kwenye kituo ndio kufanikiwa. Ndio watu wanapofeli hapo. Au ukimuuliza mtu una watoto wangapi, anambia mimi na watoto zaidi ya 100. Je, au 100 impact yake ni nini sasa katika hao 100?
Wanatoboa?
Wote watakusaidia? Sawa. Ni sasa kwa sisi ambao tayari tulishaanza ni kwamba ni bora uwe na watoto wawili, uwe na watoto watatu kwenye kituo ukawafundisha vizuri na baadaye wanaweza kukutoa, kuliko kuwa na kundi la watu ambao mwisho wa siku katika watu 60, sawa, hakuna mtu ambaye anaweza kapiga control, anaweza ka receive, anaweza. Kwa hiyo wanakuwa kwanza wanakuingiza gharama, utafute mipira, kuna mwingine hana interest, sawa, kuna mwingine anakuja tu kwa sababu tu mimi niende pale kuna watu. Kwa hiyo kitu ambacho kinatakiwa kufanyika ni kwamba kama mwalimu au kama mmiliki wa kituo ni kwamba nina watoto wangu wako watano, pamoja na kwamba nimekuambia kituo kina watoto 50, lakini nina watoto watano ambao jicho langu ndio pale. Kila kitu wanachokitaka, special program wanapata, ili mwisho wa siku waje watutoe.
Sawa sawa. Sawa sawa. Mimi naamini kabisa utakuwa umetuletea na mmoja na jicho langu nimeliona kabisa.
Yupo, mtamuona, nimekuja naye makusudi ili muone je ni kitu gani.
Sawa.
Sio hivyo Mapunda tu maneno maneno, lakini muangalie je huyu mtoto ana kitu gani, ana skills kwamba hata mtu mkubwa wa miaka 18 anaweza asiwe na skills nzuri kama alivyo yule mtoto anaitwa Given ambaye nimekuja naye, ambaye mtamuona ana kila kitu, anaweza kila kitu.
Yaliyomo yamo. Sawa.
Ni vitu vichache nadhani labda kinachomlimit ni umri, kwamba ule umri kuna vitu vingine yes anaweza akafanya, lakini hawezi akavifanya vizuri, lakini unaona kabisa kwamba okay, kumbe atakapokuwa mkubwa anaweza akafanya vitu vizuri zaidi.
Sawa sawa. Mtazamaji, twende tukapata mapumziko mafupi, tukirejea basi tutaingia katika ungo ya pili na tutazungumza yaliyo mengi zaidi yaliyopo kwa upande wa IVO Mapunda. Mimi naitwa Aaron Felix. Je, uko tayari? Mimi niko tayari.
Parimatch Tanzania, burudani isiyoumiza. Usajili rahisi, odds kubwa, huduma kwa wateja 24/7, malipo ya haraka. Cheza sasa www.parimatch.co.tz.
Mtazamaji, bado tupo na IVO Mapunda na hii hapa ni ungwe ya pili. Yaani kama mpira zile dakika 90 tunasema ni dakika zile za lala salama, na tunayo mengi ya kuweza kuzungumza na IVO Mapunda na amekuja hapa kuweza kutujibu katika yale yaliyo mengi zaidi. Na hii inaitwa Global TV ambayo tunasema neno moja tu, we add value, na ulipo tupo, na tayari tumekwisha kukufikia na kiurahisi zaidi, uwe shambani, uwe ofisini, uwe mahali popote, na tumekufikia kwa njia hiyo rahisi kupitia mtandao pekee kabisa wa kijamii, na tunaingia kupitia YouTube channel, na unachotakiwa ni kusubscribe na kuwa moja kati ya wale watu milioni 1 wenye kupata taarifa za ndani na hata nje ya nchi. IVO, mimi ninachotaka nikifahamu kitu kimoja tu, soka limekusaidiaje?
Naam.
Maanake tunafahamu IVO Mapunda kapita vilabu vingi sana, umepitia Yanga, umepitia vilabu kule nchini Kenya, umecheza timu ya taifa, umeweka jina kubwa sana. Soka limekusaidiaje kwa upande wako mpaka kufika sasa hivi sema bwana huyu ni IVO Mapunda?
Kwa kweli soka limenisaidia pakubwa sana. Niseme tu 99% ya maisha yangu ni mpira, kwa sababu toka nimeanza kucheza mpira mwaka 1996 nakumbuka.
Imebaki moja tu.
Mwaka 96 ndio nimeanza kucheza ile wanasema ligi Ligi kubwa, ligi enzi hizo ilikuwa ligi daraja ya kwanza, Tukuyu Stars.
Tukuyu Stars.
Ndio nimeanza toka hapo, nimeenda Tukuyu Stars, Prison, Moro United, Yanga, nimeenda St George Ethiopia, nimerudi, nimecheza Africa Lyon, nikaenda Bandari ya Kenya, Gor Mahia, nikaenda Simba, nikarudi Azam. Ni kwa kweli maisha yangu yote ni mpira tu. Kwa hiyo niseme tu kwamba kila kitu nilicho nacho sasa hivi ni kwa sababu ya mpira. Kwa hiyo maisha yangu namshukuru tu Mwenyezi Mungu kwamba amenipa afya njema toka nacheza mpaka na staafu, kwamba nimetumikia mpira ukiachilia majeraha ya kawaida, lakini amenijalia pale ambapo nilikuwa nikifanya bidii alikuwa ananilinda na mpaka sasa hivi niko hapa ni bado niko kwenye industry ya mpira, pamoja tu na kwamba unafanya mambo mengine kidogo kidogo, lakini ni kwa sababu ya mpira kufahamika, jina kuwa kubwa ni kwa sababu ya mpira. Kwa hiyo tu niseme tu kwamba kwanza ni kumshukuru Mungu kwamba amenipa afya njema na mpira ndio sehemu yangu ya maisha.
Sawa. Hujawahi kujutia katika maisha yako yote hayo kutoka vilabu hivyo vya Prisons, Tukuyu Stars, Yanga, kwenda huko Ethiopia, toka kwenda Uganda, mpaka kwenda Kenya, mpaka sasa nyumbani? Hujawahi kujutia kusema da bwana, katika vilabu vyote hivi nilivyopita hivi kuna kitu ambacho bado sijafikisha kitu fulani vile, lengo fulani hivi?
Hapana, hapana, sijawahi kujutia kwa sababu kujaribu kuangalia vilabu vyote nilivyocheza, nimecheza kwa mafanikio. Kwa sababu majuto ningekuwa najuta kwamba hiki kilabu nimecheza lakini sasa nimerudi tena mchangani. Hapana, kwa hiyo katika vilabu vyote nilivyokuwa napita ni kwamba nilikuwa sijipeleki, lakini nilikuwa natafutwa kwamba sasa hivi njoo hapa. Kwa hiyo nilikuwa na kutoka chini nilikuwa napanda juu. Kwa hiyo kweli sijawahi kujutia kitu chochote katika swala la soka, ukiachilia mbali zile challenges unazozipata, matatizo mbalimbali kwenye vilabu, kwa sababu ni sehemu ya mafanikio, kwa sababu bila kupata challenge huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa lazima unahitaji challenges, unahitaji maadui, unahitaji vitu mbalimbali ambavyo vitakufanya wewe uweze kufocus na akili yako iweze kukaa vizuri.
Kabisa.
Kwa hiyo kwenye mafanikio lazima kuwe na changamoto.
Sawa sawa. Ni mchezaji gani ambaye ulikuwa ukikutana naye katika kipindi hiko chote ambacho ulikuwa ukiwa kama kipa, ukiwa unasimama mlangoni, ambaye ulikuwa ukikutana naye bwana, unajua yule huyu bwana leo lazima ataleta madhara? Lazima kuna mchezaji ambaye bwana ukimtazama bwana hivyo unaona da, huyu jamaa huyu hapana, huyu leo akimpa nafasi atanipa shida.
I say kusema ule ukweli, namshukuru sana, kulikuwa na kocha mmoja alikuwa anaitwa Thousand Nzoisaba. Thousand Nzoisaba ni yeye alikuwa ni kocha anatoka nje. Nadhani alikuwa ni Mrundi yule. Amefundisha Yanga, nadhani Simba, kati ya hizi nadhani ni Simba kitu kama hicho. Amefundisha vilabu mbalimbali kwa kweli. Nakumbuka aliniambia kitu kimoja kwamba ukitaka kuwa golikipa mzuri lazima uhakikishe zile dakika zote 90 unazozicheza unakuwa makini kwa kila kitu chochote kile kitakachotokea. Usimwangalie mtu, kwa sababu sasa hivi kwenye soka la sasa hivi anayefunga sio forward tu, si ndio? Midfield sawa, beki, defender anakuja anafunga, hata goalkeeper anaweza akakufunga, si ndio?
Beki hata wewe mwenyewe.
Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ni wewe zile dakika 90 kuwa makini kwamba goli lako lisifungwe. Ongea vizuri na mabeki wako, ongea vizuri na wachezaji wako. Mtu yote anaweza kukufunga. Kwa hiyo ndio falsafa ambayo mimi nilikuwa nayo. Nilikuwa siwezi kumuogopa mtu mmoja, lakini nilikuwa naogopa timu nzima kwa ujumla, kwamba wanapokuja kutushambulia kitu gani ambacho wanatakiwa ukifanye. Ukifanya hivyo utafanikiwa, kwa sababu okay, let's say labda Simba na Azam wanacheza, mimi niko Azam, alafu kipindi hicho labda yuko Okwi Simba, tunamwangalia Okwi tu, alafu mwisho wa siku akaja akakufunga mtu mwingine, utasemaje? Utasema mimi kwa sababu nilikuwa namuogopa sana Okwi au nilikuwa namuogopa striker fulani, si ndio? Ndio maana nimefungwa. Hapana. Kwa hiyo ni kwamba concentration dakika zote 90. Kitu gani kibaya ambacho kinaweza kikufanya wewe ukapoteza concentration na ukafungwa, ndicho ambacho unatakiwa kukifanya muda wote unapokuwa kwenye Uwanja.
Sawa sawa. IVO Mapunda, tunafahamu umecheza na wachezaji wengi sana katika career yako. Tumeona umecheza na kina Cannavaro, kina Msajigwa ambao tayari washatandika daluga, bado tu wengine kina Kelvin Yondani ambao bado sasa hivi wanazidi kulichuchumilia taji lao ili waweze kwenda kutundika daluga. Tunaamini iko kitu. Ni mchezaji gani ambao uliweza kucheza naye katika ngazi ya mafanikio ukasema this is the best friend, huyu ni rafiki yangu ambaye amekuwa ni mtu wangu wa karibu kwa kipindi chote hiki ambacho nilikuwa nakipita katika hivi vilabu hapa nyumbani?
Kusema ule ukweli, kwa kweli sikuwa na best friend. Kusema kwamba eti huyu ndio rafiki yangu ambaye kama sipo yeye yupo, kama yeye yupo mimi nipo. Nilikuwa sina rafiki kwa kweli mpaka sasa hivi ninavyokuambia. Lakini rafiki yangu ambaye yani ni rafiki yangu ni yule wa muda ule ule, kipindi kile kile ninachokuwepo, aidha mazoezini au katika klabu. Huyo ndo anaweza kawa ni rafiki yangu, hasa hasa pale tunapoongelea swala zima la mafanikio. Unaona? Kwa hiyo nilikuwa mimi na marafiki wengi sana, hasa hasa kutegemeana na timu ninayocheza. Nilikuwa naweza nikakaa nasema huyu anaweza kawa ni rafiki yangu kweli wakati huo nacheza naye, lakini rafiki yangu wakati gani? Mnapokuwa kwenye mazoezi, mnapokuwa kwenye mechi. Lakini mechi ikishaisha, manake kila mtu anarudi nyumbani kwake, anafanya shughuli zake. Lakini yule urafiki wa sijui mnachukuana, sijui mnaenda sijui klabu, sijui mnaenda sijui wapi na nini, huo urafiki mpaka sasa hivi sina rafiki wa namna hiyo. Rafiki ni yule ambaye muda sahihi, wakati sahihi wa kufanya kitu sahihi, ndio huyo rafiki yangu ambaye huwa na kuwa na mvalue sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Unadhani ilikuwa ni sahihi kwa Mapunda kuweza kutandika daluga na kuweza kuachana kabisa na soka na kuingia kwa upande wa kufungua academy yako au sports center yako?
Yes, ilikuwa ni muda sahihi kwa sababu kwanza mwenyewe lazima ujitathmini. Sawa. Kwenye mpira kuna umri ambao unatakiwa, sawa, uamue sasa ni resign, niache, sawa, niache maisha ya mpira niingie kwenye maisha nje ya mpira. Umeona iko mifano mingi kwa sababu lazima uishi kutokana na mifano. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wamecheza muda mrefu lakini wanapokuwa wamestaafu then maisha ndani ya mpira yanakuwa ni magumu sana. Baadaye unakuwa ni ombaomba, watu wanakunyoshea vidole, huna shughuli, ukiamka asubuhi huna shughuli, lakini unapokuwa unasoma hizo alama za nyakati, ndio wakati sahihi wa kufanya nini, wa wewe kuweza kujifunza. Kwa hiyo mimi kuacha mpira lakini ni muda sahihi kwa sababu nina miaka 20 mimi. Ukiongelea swala la mwaka 1996 mimi ndio nimeanza kucheza enzi hizo, nacheza na ilikuwa ni Sigara, sawa, klabu ya Sigara enzi hizo, ligi daraja la kwanza. Charles Boniface alikuwa ndio kocha, sawa. Enzi hizo akina Monja Risek wako wanacheza yuko Sigara, mimi ndio niko Tukuyu Stars, sawa, golikipa namba 1.
Kwa saa
Mbwana Makata ameniachia nafasi, unaona kwamba hebu mpatieni dogo. Na kutoka hapo toka nimeanza kucheza hiyo mechi ya kwanza ya Tukuyu Stars, Mbwana Makata ameniachia, ndio mpaka mimi na staff bado nacheza namba 1. Kwa hiyo ni muda mrefu, miaka 20 kutoka mwaka 96 mpaka sasa hivi. Sijui wewe kwanza ulikuwa wapi?
kitambo sana.
Inaweza ulikuwa either labda
Naweza kuwa ndo naanza kutembea hapo, nachanganya.
unaona. Kwa hiyo ni muda mrefu. Kustaafu ni kwamba naonekana sasa hivi na mwili uko vizuri, ni kwa sababu ya mazoezi, sababu ya kujitunza, kuepukana na vitu mbalimbali, ulevi na nini. Unaona, wengi wanasema mbona umeacha mpira? Nikamwambia nyie hamjui historia yangu. Kwa sababu zamani walikuwa unafuatilia historia kwamba ukicheza Simba na Yanga ndio unaonekana umecheza muda mrefu sana.
Cheza muda mrefu.
Lakini mimi ni muda mrefu sana. Unaona, hivi vilabu vya Simba na Yanga, yani wachezaji wote maarufu wote enzi hizo niko Tukuyu Stars, niko Prison, tulikuwa tunacheza nao kina Saidi Mwamba, kina Mohamed Hussein, unaona, akina Sikilojo Chambua, yani mimi niko akina Michael Kidilu, unaona, niko pale langoni.
Umetulia pale langoni.
Enzi hizo ndo kijana damu imechemka kweli yani, na nakamata kweli. Kwa hiyo ni muda mrefu sana. Kwa hiyo nikupa historia za hao wachezaji utajua kwamba mimi ni mtu wa namna gani kabisa kabisa.
Sawa sawa. Utajua mkongwe. Safi sana, hongera sana mzee. Yaani hapo mzee umeiua kabisa. Umecheza soka kipindi ambacho Juma Kaseja yupo kwenye timu ya Simba na anachipukia. Na ukizungumzia Simba na Yanga kipindi kile ambapo sisi tumeshaanza kukua, tupo kwa darasa la 3, darasa la 4, miaka hiyo ya miaka ya 2000, ukitaja Simba huwezi kumwacha Juma Kaseja langoni. Ukitaja Yanga huwezi Huwezi kumwacha IVO Mapunda langoni. Unauzungumzaje ushindani kati yako wewe na Seja katika kipindi na Juma Kaseja katika kipindi ambacho ulipokuwa kwenye soka?
Kipindi kile kweli kulikuwa na ushindani. Sawa, kulikuwa na ushindani mkubwa sana tofauti na sasa hivi. Ushindani ulikuwa unakuja tu ni performance. Kwamba wewe una perform vipi kwenye timu yako na unaisaidia vipi. Ndio ulikuwa ushindani mkubwa sana kwenye zile klabu, na hata mnapokutana timu ya taifa ushindani unakuwepo. Unamconvince vipi kocha wa timu ya taifa aweze kukupanga. Umeona? Unafanya mazoezi, mwalimu anakuona kweli unafanya mazoezi, unawahi asubuhi anakukuta unavuja jasho pale. Sawa, lakini bado hakupi nafasi. Umeona?
Hatari.
Kwa hiyo ulikuwa ndio ushindani huo, lakini sio ushindani wa sasa hivi wa vitu vya mambo ya ajabu ajabu, hapana. Ni kwamba ulikuwa na ushindani pale uwanjani, unawaconvince kwanza wachezaji au mashabiki, walimu au wachezaji wenzio waone kabisa kwamba sasa hivi yule bwana sisi ndio tunamtegemea. Kwa hiyo ushindani wetu ulikuwa ni hasa kwenye performance na training.
Nje inakuwaje huko mkikutana labda nje baada ya mechi, mshamaliza mechi, mmevaa kwenye vyumba mkutani huko
Kwa kweli ni tunaongea vizuri sana kwa sababu unajua ule usimba na uyanga wa mashabiki. Sawa, wao wanadhani pia upo kwa wachezaji, lakini kitu ambacho hakipo.
kwa wachezaji?
Mnaweza mkakutana mitaani, mnakunywa soda, sawa, mnaongea vizuri, yani ni vizuri tu, ni kawaida. Lakini mashabiki wanataka zile tofauti za ushabiki kwenye Simba na Yanga wanataka mpaka kwa wachezaji ziwepo, kwa sababu zamani ulikuwa ukionekana mchezaji wa Yanga unaongea na mchezaji wa Simba, wanajua unaona
Wanaongo wanaungana pale, kuna kitu wanapeana uongo pale.
wale pale wanapeana uongo pale, au pale wanataka kuna nini, mtu anataka kuchukua hela, umeona. Kwa hiyo ilikuwa ni soka ambayo kwa kweli ilikuwa na kitu fulani ambacho kilikuwa hakina tija wala maendeleo, unaona. Lakini niseme tu kwamba mahusiano kwa wachezaji nje ya mpira yanakuwa ni mazuri sana. Hawawezi wamkaweka utofauti wenu eti kwa sababu ya Simba na Yanga.
Sawa.
Hicho kitu hakipo.
Unaionaje performance sasa hivi ya Juma Kaseja? Maana kuna kipindi Kaseja alionekana kama vile amepotea, lakini sasa hivi anaonekana kuwa amekuja kwenye performance ya juu kabisa na ameitwa hadi kwenye kikosi cha timu ya taifa na amesimama kama kipa namba 1.
Mi niseme tu kwamba unajua hakuna kijiji ambacho kinakosa mzee. Unaona?
Sawa sawa.
Na utu uzima ni dawa. Kwa hiyo yeye kuwepo pale nadhani ni kutokana na kwanza experience. Hana kitu kigeni, hana jambo jipya hasasa kwenye mpira, hasasa kwenye timu ya taifa, hasasa kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo yeye kucheza pale ana deserve, si ndio? Anatumia ule uzoefu wake, unaona, anatumia kile ambacho tayari ashajifunza. Ni tofauti na magolikipa wa sasa hivi ambao hawajakutana na mikiki mikiki. Sasa anapokuwa golini linakuwa ni tatizo, linakuwa ni changamoto kwake. Kwa hiyo yeye kucheza, mimi naona ni kweli anacheza vizuri tu, anasaidia timu ya taifa, anasaidia kwa sababu ni experience. Sidhani kwamba kwake ni kitu cha ajabu sana yeye kuperform. Umeona, sio kitu cha ajabu sana. Sasa watu ambao inawezekana hawajamuona labda ni siku nyingi wanadhani kitu cha ajabu. Kwamba ni kitu cha kawaida kwamba ni wanasema ni muda tu. Sawa, ni time tu kwamba ilikuwa bado kwamba akapewa nafasi. Nadhani hata angepewa nafasi kipindi hicho cha nyuma wakati wanambeza wangemkubali tu. Si ndio? Kwa sababu alikuwa hajapewa nafasi, lakini pia ni maneno zile mtu anakudiscourage tu kwamba ameisha amefanya, lakini niseme tu kwenye mpira hakuna kitu cha namna hiyo.
Kitu.
Sawa, una muda unapofika unakuwa ni sahihi.
Sawa sawa. Sasa performance yake yeye anapokaa langoni na uwezo wa vijana kama vile akina Aishi Manula, akina Beno Kakolanya, akina Metacha Mnata, vijana wengine ambao wanachipukia akina Kabwili, unaionaje? Unadhani anaweza kaendana anaweza akashindana na hii kasi ya hawa vijana ambao wanakuja kwa spidi zaidi?
Sasa ndio maana nasema hivi, jaribu kutofautisha, sawa, experience na upcoming, si ndio? Mtu experience alafu angalia na yule anayechipukia, sawa, anayekimbilia maendeleo. Nimesema Juma hana kitu ambacho kipya, sawa.
Kipya.
Hawa magolikipa wengine wanataka kitu kipya, sawa, lazima watakuja kwa kasi tu, sawa bwana, lakini nao itafikia kipindi watakuja kuwa na experience, sawa. Kwa hiyo niseme tu kwamba yeye yuko pale anafanya mazoezi yake ya kawaida tu, sawa. Kinachomsaidia ni experience. Hawa wengine wanaokuja tunawaona wanapanda na kushuka, wanapanda na kushuka, itafikia wakati tunao watafikia ile level ambayo Magolikipa experience wameifikia.
Mm.
Yeah.
Okay, sawa sawa. Mimi nachotaka nikifahamu kwa sasa hivi, unaionaje timu ya taifa ya Tanzania sasa hivi na miaka mingine ambayo iliyopita, tofauti wake?
Huwa wanasema kwamba kila kitu na zama zake. Sawa. Kila kitu na zama zake. Kipindi kile ambacho sisi tunacheza tulikuwa tunaonekana tunacheza, sawa. Sasa tatizo inawezekana ilikuwa either miundombinu, sawa, na ilikuwa ni ule mwamko, sawa.
Mm.
Kwa hiyo zilikuwa ni changamoto. Sasa hivi tunaona kabisa kuna miundombinu, viwanja vizuri, sawa. Tunaona TFF wanafanya nini, wachezaji wako kwenye hali gani, sawa.
Mm.
Zamani ile sisi ilikuwa kwanza kuipata timu ya mashabiki kuipata jezi ya timu ya taifa ilikuwa ni kazi.
Yeah, sawa.
Umeona bwana, mpaka mtu akavaa jezi ya timu ya taifa kwanza ilikuwa ni shughuli. Mpaka alipokuja Mwalimu Maximo, kamati ziliundwa kuhamasisha watu wavae jezi ya timu ya taifa. Timu ya taifa kwanza kuivaa tu ile jezi yenye bendera ya timu ya taifa kwanza ilikuwa zamani watu walikuwa wanaogopa. Unaona eh? Lakini sasa hivi mtu anavaa tu. Zamani ilikuwa ukivaa wanasema ah, unavaa jezi ina bendera ya timu, ina bendera ya taifa. Utakamatwa wewe, unaona eh? Kwanza bendera ilikuwa inaheshimika kipindi hicho.
Yeah.
Lakini sasa hivi kwamba kumbe mtu kuvaa jezi ya timu ya taifa yenye bendera ya timu ya taifa ni fahari.
Ni
Unaona, unalitangaza taifa lako. Kwa hiyo ni ule muda tu kwamba kipindi kile tulikuwa tunacheza kulikuwa na mazingira fulani, lakini kipindi hiki kuna mazingira fulani, na unaona kwamba timu ya taifa inafanya vizuri kutokana na nini?
sawa sawa.
Na mazingira na jinsi ambavyo timu ya taifa inakuwa ikihudumiwa.
Sawa sawa. Mimi nachotaka nikifahamu kitu kimoja tu. Hivi Ivo Mapunda ameokoka?
Kwa kweli ukiniambia swala la kuokoka, nadhani naweza sio na majibu sahihi, lakini niseme kwamba tu mimi nasali.
Mm. Yeah.
Sawa, nasali kwa sababu swala la kuokoka ni swala mtambuka, swala kubwa sana. Nikianza kusema nimeokoka, hapana, nitakuwa ni muongo.
Mm.
Sawa, lakini ni kwamba mimi kwa kweli nasali. Sawa, kwa sababu
Manake nimekugumia kwenye mambo mengi sana, nikakutana nawe kwa Mama Katale. Kuna mkutano mmoja wa Injili tulikutana somewhere hivi, lakini sikutilia sana maanani.
ndio.
Lakini juzi nikaona kuna video fulani ilikuwa inasambaa mitandaoni hivyo, Mapunda akiwa anafanyiwa maombi na Brother Nikolausi Suguye au Prophet Nikolausi Suguye.
Okay. Ndio.
The mighty name of Jesus. Out, out. Ninaamuru uzima uingie, mifupa inayosagika iondoke, ingie mipya, maumivu yaondoke, pokea uzima wako. Nenda madhabahuni, tembea.
Mimi naitwa Ivo Mapunda, ni mchezaji wa zamani wa timu ya taifa Simba, Yanga, lakini pia nimecheza Azam, Gor Mahia, Bandari ya Kenya, lakini pamoja na St George ya Ethiopia. Changamoto yangu kubwa ilikuwa ni maumivu ya mgongo. Pingili tano za mgongo zina matatizo, zimesagika, lakini pia zimepishana, ndizo ambazo zinasababisha mimi niweze kukosa balance ya kutembea. Nabii alikuja akanishika mgongoni, akanishika mguuni, akasema tembea. Yaani nikaona, akasema hivi kweli inawezekana? Kwa hiyo nikawa natembea, naona kweli nimeinua mikono juu. Nimemshukuru sana Mwenyezi Mungu kupitia Nabii Suguye. Kwa kweli nimebarikiwa. Wapo wachezaji wengi ambao tumepitia kwenye hizi nguvu za giza tukiamini kabisa kwamba unaweza ukapona, lakini hapana, ni Yesu tu ndiye anaweza kukuponya. Niseme tu kwamba katika kila kitu unachokifanya, katika kila kitu katika hii dunia unachokifanya, sawa, lazima kwanza mtangulize Mungu.
Mm. Mm.
Sawa, lazima mtangulize Mungu. Mimi naamini haya mafanikio yote mpaka sasa hivi naitwa Ivo Mapunda, si kwa sababu tu ya waganga wa kienyeji, lakini ni kwa sababu tu naamini Mungu ndiye aliyenipa, sawa, aliyenipa kipawa, ndiye aliyenipa afya. Na hata ulipoona video, kuna video inasambaa, nipo kanisani Kivule Matembele kwa Prophet Nicholas Suguye, ni kwamba nilikuwa na matatizo, naumwa, sawa, lakini wanasema dokta namba moja ni Mwenyezi Mungu, sawa.
Mm. Kivule matembele ya Pili WRM.
Sasa Mungu ana watu wake. Mungu anapitia kwa watu fulani kuweza kukusaidia, kukutibia, sawa. Mpaka kwenye vitabu imeandikwa, sawa. Kwenye vitabu tunaona kuna historia. Mungu hakuweza kwenda kuwaokoa wana wa Israeli, si ndio?
Mm.
Kwenye ile bahari, lakini alimtumia nani? Alimtumia Musa. Na alipomtumia Musa hakumwambia Musa Lakini kuna ishara tu alimpa, ambia chukua fimbo hii nenda kapige bahari, sawa, waokoe wale.
Kuwavusha kuwapeleka nchi ya ahadi kule. Mm.
Si ndio? Si aliwaokoa? Si ndio?
Yeah.
Lakini watu wanasemaje? Watu wanasemaje? Ni kwamba Ivo Mapunda sasa hivi sijui anatafuta kiki. Ivo Mapunda, ni kweli nilikuwa naumwa na nimeenda pale kuombewa, sawa, kupitia mtumishi wa Mungu. Nimeenda pale nimeombewa vizuri tu na anajisikia vizuri. Na niseme tu kwamba unapokuwa na imani, sawa, unapokuwa na imani una kila kitu kinawezekana ukimtegemea Mungu. Kwa hiyo nilikuwa nikimtegemea Mungu ninapocheza kwamba okay, Mwenyezi Mungu sasa hivi nataka hii mechi nicheze vizuri, tushinde, nashinda. Ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu ya imani. Kwa hiyo mimi kwenda pale kanisani ni kwa sababu kwanza kwenye familia yetu sisi ni waumini. Baba na mama walikuwa wanapenda sana kusali. Walikuwa wanatuhimiza sana tusali kabla na baada na kabla ya kula au kulala. Ilikuwa lazima tusali. Kwa hiyo nimekulia kwenye misingi ya dini. Unaona sasa kwa mimi kwenda kwa Suguye, watu wengi imetambaa sana kwenye mitandao.
Watu wanaizungumzia sana.
Watu kila mtu anazungumzia, lakini niseme tu kwamba wewe unayezungumzia habari za Ivo Mapunda kwenda kanisani na kwenda kuombewa, aidha unazungumzia vibaya, mimi niseme tu hizo ni changamoto.
Mm. Mm.
Sawa? Hizo ni changamoto. Hicho ni kipimo cha imani. Sawa? Sasa ninavyosoma message kwa wale ambao wanabeza au wale wanaoongea vizuri. Sasa wale wanaobeza, kile ndio kipimo cha imani kwamba okay, Mwenyezi Mungu anataka kukupima, je, hawa wanaokusema vibaya, je, ni kweli utawafuata?
Mm.
Utaacha kwenda kunitumikia? Sawa, kipimo chako cha imani ni zile changamoto zile ambazo unazipata kutoka kwa watu. Lakini niseme tu kwamba kuanzia sasa kwa kweli namtegemea Mwenyezi Mungu na anaenda kusali, aendelee kunipa afya njema, aendelee.
So unasali pale pale kwa Nico Suguye.
Ya, mimi nasali kwa Nicholas Suguye, niko pale. Niseme tu kwamba nitakuwa ni muumini wa pale. Nitakuwa nasali kwa sababu kuna kitu nimekiona kupitia afya yangu. Kupitia afya yangu. Ya, muda mrefu sana nimetibiwa, nimeenda huku na huku, lakini niseme katika kote kule ambako umeenda umetibiwa, niseme tu kwamba daktari ni mmoja tu, Mungu. Kwamba nakushukuru Mwenyezi Mungu, huku nimeenda, huku nimeenda, lakini bado je, naomba wewe nifanyie wepesi. Na inatokea unakuwa unapona, unajisikia vizuri, ni tofauti na ulivyokuwa mwanzo. Sasa kwa nini usiamini kama Mwenyezi Mungu ni kila kitu?
Sawa.
Unaona?
Ulikuwa unasumbuliwa na nini haswa, labda tuweze kufahamu kwa faida ya mtazamaji?
Actually nilikuwa nasumbuliwa na mgongo na pingili za chini zinanisumbua. Kwa mujibu wa x-ray inaonekana ni pingili ambazo zimesagika kidogo. Sasa ni matatizo ambayo yametokea kutokana na muda mrefu kuwa kwenye mpira. Kwa sababu unapofanya vitu vigumu vigumu, unafanya mazoezi mazito, ndio yanayosababisha matatizo ya mgongo pamoja na nani. Kwa hiyo nimefanya tiba muda mrefu, karibia miezi miwili nimelala kitandani nikitumia dawa.
Miezi miwili
Miezi miwili nikitumia dawa nini, lakini namshukuru Mungu kwa kweli. Mpaka nimekuja hapa Global TV, nadhani mashahidi wanaweza ni watu ambao nimekuja nao walikuwa wanaona hali ambayo nilikuwa nayo pale. Actually nilikuwa siwezi kulala, siwezi kusimama, siwezi kutembea. Kwenda tu hatua mbili tatu ilikuwa lazima nitumie gongo. Lakini imetokea tu Mungu
umefanya njia.
ametengeneza njia, niseme ametengeneza njia kwamba okay, kufikia hapa sasa hivi unaweza kujisikia katika hii hali. Kwa hiyo lazima nimshukuru Mwenyezi Mungu, lazima nimtukuze Mungu.
Sawa sawa.
Yeah.
Mtazamaji wa Global TV, hayo katika mengi zaidi tumeweza kuzungumza naye Ivo Mapunda, na kidogo ameweza kuzungumzia kuhusiana na pia na video yake ambayo inaonekana kusambaa kwenye mitandao ya kijamii akiwa anafanyiwa maombi na brother Nikolausi Suguye au Prophet Nikolausi Suguye kutoka katika kanisa la WRM kule Kivule Matembele ya Pili. Na kubwa zaidi aliweza kulizungumzia kuhusiana na hilo, pia inaonekana kwamba alisema amezungumzia kuhusiana na pingili za mgongo kidogo zinaonekana zilikuwa zimesagika, lakini pia Kuhusiana na maisha ya soka, tumeweza kuzungumziana na ishu yake ya Academy Sports Center ambayo tayari amekwisha kuianzisha. Hayo na mengine mengi unaweza kuyafahamu zaidi na utaenda kuyafahamu zaidi pale utakapoamua kukaa chini na kuweza kuangalia kwa umakini zaidi hii interview kutoka hapa Global TV, we are the value. Lakini sitaki nikuache hivi hivi, mimi nataka nikuache na huyu mtoto ambaye anaonekana ana kipaji ambacho cha kitofauti, na IVO Mapunda ametuletea kama zawadi ili tuweze kumuona na uwezo wake. Sasa hii video hebu itazame vizuri mtazamaji hapa mwisho, uwezo wa huyu kijana, na wewe mwenyewe unaweza kudondosha comment yako hapo chini. Lakini kubwa zaidi, kitu ambacho nachotaka nikwambie, tuendelee kuisupport timu yetu ya taifa ya Tanzania ili kuweza kufika mbali zaidi, kwa sababu mwisho bado na bado tuna viuzi vingi sana ambavyo tunatakiwa tuviruke ili kuweza kufikia kule ambapo tunachotakiwa kwenda kufika. Naitwa Aaron Felix, lakini bila kusahau hii inaitwa Global TV. Kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii tunaweza kufahamika hivyo, lakini pia kupitia upande wa Facebook na Instagram tunafahamika kama vile Global Publisher, lakini katika ule upande wa Twitter tunafahamika Global Habari. Upande wa YouTube kama hujasubscribe basi ni vema ukaenda pale ukabonyeza alama ya kengele na ukasubscribe kwa moja kati ya wale watu milioni 1 wenye kuhabarika na habari zote za ndani na hata nje ya nchi, mahali popote pale ulipo nchini Tanzania, uwe kwenye kibanda umiza, uwe shambani, uwe katika kazi zako za kawaida, basi sisi tumerahisisha kabisa na unapata habari zote hizo kiundani na kwa kina zaidi.
Parimatch Tanzania, burudani isiyoumiza. Usajili rahisi, odds kubwa, huduma kwa wateja 24/7, malipo ya haraka. Cheza sasa www.parimatch.co.tz.
TSL Technologies Limited. Sisi ni wauzaji wa vifaa original vya teknolojia hapa Tanzania kama vile touch post system ambazo zinawekwa kwenye mauzo ya supermarket na restaurant, ID card printer za HID Fago, barcode scanner, pole display, barcode label printer, signature pad, magnetic card scanner, receipt thermal printer, cash drawer, magnetic card, PVC cards, mobile cards, bila kusahau TSL Technologies Limited tunauza software mbalimbali za mauzo kwa ajili ya school management, canteen management, post software na hospital management. Kwa mawasiliano zaidi fika ofisini kwetu zilizopo City Mall, ghorofa ya kwanza, Morogoro Road, Dar es Salaam, au tupige simu sasa kupitia namba 0753 172171 au 0677047704. TSL Technologies Limited, sisi ni mabingwa na wazoefu wa huduma bora ya vifaa vya kielektronics.